Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie hii Shaabani iliyoingia shahidan lana la shahidan alaina, na atupe yale mazuri aliyoyapatisha katika mwezi kama hunu. Shaabani na mambo mingi, insha Allah tutakuja kuelezea madha fi Shaaban kwa siku za usoni, na atubarikie katika Shaaban na atubalighishe Ramadhan, na atutakabalie kila amali ambazo kwamba ni njema tumezifanya kwa ajili yake yeye azitakabali, na zile ambazo kwamba tumezifanya hazina ikhlasi au fihi shaibatu riya, Mwenyezi Mungu azirekebishe rekebishe na azitengeze tengeze ziwe ni zenye kutakabalika, na mabaya atufutie na maovu atusamehe. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, walokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi kifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma na mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Bado twaendelea na mashahida raaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, matukio alooneshwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika safari yake ya Israi na Miraji. Katika mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alioneshwa, asema wamarra ala qaumin thumma ata ala qaumin, kisha akawapitia watu, baina aidihim lahmun nadijun fi qudurin, wana nyama iloiva katika sufuria, nyama imeiva iko ndani ya sufuria. Wa lahmun akhar neiun khabithun, nyama nyingine ni mbiti lakini imeoza. Hii imepikwa na imeviva, hii ni mbiti na imeoza. Fajaalu yakuluna minan nai lkhabith, wakawa hawataki kula ile mbivu, hula hii mbovu, hawaitaki. Hey, jamani, ni nyama nzuri nimeiva, ataka hii mbovu. Na sikuwa huila ile mbovu kwa kufurahia, huila ile mbovu kwamba hawawezi kutaka ile mzuri. Subhanallah, subhanallah. Wayadauna an-nadija at-tayyib. Mtume sallallahu alaihi wasallam ukamshangaza, ni kama wewe umuone mtu ametukua embe limeoza na mbele yake kuna embe zuri, embe bichi na limeoza, au embe bichi na lina uchafu limepakika mavi, na hili embe vivu zuri, bwana kula hilo, oh, toka hili hili. Ha, we mtu we hayawani we, hata hayawani hatofanya namna hiyo. Bila shaka hii yahitaji suala, vipi huyu jamanini, chakula hichi ametiliwa, badala ya kula hichi chakula kizuri hula chakula hichi kichafu. Haya, ma hadha ya Jibril, mambo gani haya ya Jibril? Hunu mfano, hunu ni mfano wa nini? Asema hadha rajulu min ummatik, hunu ni mfano wa mtu katika ummati wako.
Takunu indahu almar'atu alhalalu tayyiba, ana mke wa halali mzuri, yani ana mke wa halali, kwa sababu uzuri wa mke hauwezi kuelezeka, huwezi kusifu uzuri wa mwanamke. Waweza kusifu tabia nzuri ya mwanamke, lakini mwanamke mzuri ni upi? Huwezi kunena mnene mwenzako apenda mwembamba, huwezi kunena mrefu wengine wapenda short and clear. Wengine wenyewe wapenda shortcut. Huwezi kunena mweupe, wengine wapenda lami. Kila mmoja ana kitu ambacho kwamba chamvutia katika, na hii ndiyo moja katika dalili ya kuwa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Kile ambacho kwamba wewe wakiona si kizuri mwenzako ukimizia mate. Yule ambaye kwamba wewe wasema mimi nikifungwa naye cheni nitakata, mwenzako asema halali bila kumuota yeye. Shati amuwaze yeye na kumfikiria nena, akipata kile chombo khalas, maisha yangu mimi hata peponi sitaki hurlaini. Tosha ule. Nini? Kuonesha Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Wewe waweza kuona wanawake wawili wamefuatana, ukasema salala, hata hawafanani. Ule uzuri alionao ule mwanamke ule haoni aibu kufuatana na ule, nani atamwangalia yeye? Na yeye ule mwanamke ambao kwamba wewe muona ni mbaya, yeye hujiona kwamba huyu miskini hufuatana na mimi, hakuna hata muangalia, wote uniangalia nani? Hakuna siku moja mtu akakaa kwenye kioo akasema, jamaa mimi natisha, mimi haswa nilivyopendeza leo. Kila mmoja, na ndio ukaona Mungu ni Mungu. Ule huona kuweka ndevu nyembamba ndio kupendeza, ule huona mweka madevu namna hii, ule kuweka kunyoa kipara, ule huona kunyoa sijui design gani, ule huona kunyoa kiduku. Maana yake saa nyingine unaweza kumwona mtu ametoa kitu kwenye nyumba ukafikiri ni wale nyuni uitaskuku sisi. Binadamu mtu huyu, binadamu ndege huyu. Basi lakini kila mmoja akijiangalia ajiona mimi napendeza hivi, hata kama pengine wewe henda kwa kinyozi ukanyoa na nyeo ukatoa na senti, watu enda katengeza pweza elimu rasta hey midude ukawe ukilao ukainuka usiku ukapambana naye, ndio alikuwa amelala jirani yako, waweza ukakimbia mbio. Na kuna watu wawapenda na sura zao zile. Subhanallah, yote kuonesha Mungu ni Mungu. Na yeye ndio alosemaje, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kwa umbile zuri sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa na Jibrili, huyu ni mtu katika ummati wako. Na maana ya mtu hapa, sawa we ni mume, sawa we ni nani, mke, uko kwenye ndoa ya halali, akaata kufanya starehe, akenda akazengea haramu. Angalia hatari yake. Hakuna nafasi, hakuna nafasi ya kusema mimi siwezi kuoa tazini, siwezi kuoa, la. Na jamanini, ndoa si kitu cha kukifanya maghnam no, kabisa. Wakati wa maswahaba zina ilikuwa ni mzito. Unajua kwa sababu gani? Ndoa ilikuwa rahisi. Siku hizi zina ni rahisi, ndoa imekuwa nzito. Hebu niambieni, ni nani umeweza kusikia wewe kwenye hii Kwanzenge 20 ameolewa kwa 3,000? Thubutu. Au atakwambia mimi sitaki chochote, nataka nini? Nataka mswahafu tu. Ndo maneno. Mimi sitaki chochote. Baadaye ukisha kumuoa ukaona mswahafu, kwambia tutalala yule mswahafu. Kwani wewe ulikilala siku zote? Mimi nilikuwa utandika batshiti, tandika tutalala sote juu. Mwambie sasa bwana, vipi godoro? Mwambie atakwenda kununua godoro, lakini godoro utaliweka wa? Sikia, godoro zingeliwa pa kuwekwa. Godoro wekwa wa? Mwambie godoro si weka chini. Litengiwa kunguni haraka, liweke yule kitanda. Umeona, huanza tu. Kisha atakwambia mume wangu kitv kidogo.
Kisha ile TV itakuwa ai, TV haionyeshi watu, huonesha watu wadogo wadogo, zenge ile kubwa kidogo, hata si ghali tena waweza kununua ukalipa kidogo kidogo. Subhanallah. Yani hakuna ule uhakika wa mwanamke kusema yeye ataka stara. Sitara, maana sitara ni kwamba yeye mwanamke amefikiria, mimi naweza kwenda kuomba kula kwa jirani, mimi naweza kwenda kuomba kula kwa wazazi wangu, mimi naweza kuomba kula kwa ndugu yangu, mimi naweza kwenda kuomba kula kwa rafiki yangu, lakini tendo la ndoa utamuomba na hebu na babako namna ya kupendao hawezi kusaidia, ami yako namna ya kupendao akamwambia mwanangu, mimi mbadalia babako, utakacho niambie, mwambie nitaka tendo la ndoa, atakusaidia? Mwambie huna adabu. Kwa hiyo maadamu hizi zingine wapata, jitolee muhanga, hutokosa. Na Khadija alimnunua Mtume swalla sallam, alikosa nini? Na lakini ule ni Mtume. Sasa na ule ni Khadija, na wewe kama ilikuwa wewe ni Khadija ningekwambia subiri Mtume, lakini sasa wewe si Khadija, tusubiri sisi. Ndio kwetu sisi. Wewe jala yako Mungu amekueta zama hizi za corona, basi tulioko sisi. Kama alikueta zama za Mtume tukakwambia subiri Mtume na wewe. Sasa hakuna ila sisi, basi kaza moyo. Lakini la, mtu uko tayari ende kinyume na hako tayari kihalali. Atakwambia mimi sitokupa majukumu, sitokupa uzito, sitokupa nini, lakini ukiingia sasa, mimi nasikia vibaya, mgonjwa taenda hospitali, nenda senti, majukumu ni ya. Kwani wewe ulipokuwa huyaolewa na mimi ulikwenda hospitali vipi? Ulipokuwa huyaolewa na mimi ulikwenda hospitali vipi? Kwa hiyo jamanini, hii ndoa lazima tuiangalie upande mwingine, tuangalie wale walooa wako mbali na wake zao, sawa? Mfano kama mimi mke wangu uko Amu, pengine kuna na wengine hapa hatujuani, na ule ambaye hajaoa, kwa mtazamo utasema huyu mke wake uko safari na huyu hana mke, si sawa sawa? Mimi kitoka hapa utaenda kulala peke yangu, na wewe ukitoka utaenda kulala peke yako. Mimi na wewe kumekuwa na tofauti gani? Iko tofauti yake, mimi nina bonus, thawabu napata kila siku kwamba niko kwenye ndoa. Kwa mfano mimi sina kazi lakini niko kwenye payroll, na wewe huna kazi lakini huko kwenye payroll. Ni sawa sawa? Ni sawa? Mimi siendi kazini, niko nyumbani nimeandikiwa kurelax, lakini mwisho wa mwezi sifanyi kazi mimi, lakini mwisho wa mwezi zaingia. Ndio wale walooa. Hata kama mume uko huko Rusia, lakini apata thawabu. Na mwanamke ni hayo hayo, wale wale wanawake waliolewa waume zao wako Arabuni, wako sijui Ulaya, wako wapi, lile tendo la ndoa halipati. Sawa na ule ambaye hayaolewa kwa kitendo la ndoa, lakini ana thawabu. Uketi nyumba moya, huyu ushukiwa thawabu saa zote. Bal swala yangu mimi na ule bachelor ni tofauti. Rakaatani min mutaahilin khairun min 70 rakaa min ghairi mutaahil. Rakaa mbili kwa aliyooa hushinda thawabu ya rakaa 70 kwa ambaye hayaoa. Wewe swali 70, mimi mbili tunakupigia. Unaona? Sawa hao? Atilia mbali ulimwengu wetu hunu, alhamdulillah. Mababa zetu zamani walikila dharubu, mke akisafiri mpaka siku atakapokuya, na pangine akitaka kutumia mistari kwa miezi mitatu utapata barua mara moja. Lakini yeo hapo kwa hapo tu, tamani tu mtumie, baby ingia online, mutanena zaidi ya kufanya. Manake kuna mambo mengine huwezi kuyafanya, lakini katika kuyanena fungua mbwa. Pengine ukiwa nayo ile mke utaona haya, kuna mambo huwezi kuyafanya, lakini ukiwa mbali utatuma si mistari na maandishi haswa, sukuma mabomu kweli kweli.
Hata nakumbuka safari moya tulikuwa kwenye safari kwenye hizi basi za usiku kwenda Lamu. Ilikuwa raha siku zile watu kusafiri usiku. Basi ka huzungumza, kuna jamaa huzungumza na hali yake hapo pembeni, maneno mazito mazito, lakini huzungumza na mkewe mwenyewe. Kuna mmoja anambia, mimi ustadh, mambo gani haya kihuni? Kamwambia nyinyi ndio wale umpigia mtu simu mke wake, asalamu alaykum, salam, vipi hali, mzima, una neno, watoto vipi, wamekula, washalala? Haya. Sasa wewe mke wako hayo hata babake aweza kumpigia akamuuliza. Shati kuna mambo mengine hakuna weza kuzungumza naye ila nani? Ila wewe. Ingia naye kwenye tafsili, mpe maneno, mwambie kidole kimeingia, sijui nifunza, nasikia kuwashwa kweli kweli, na sijui nimpe nani anikune, natamani ungekuweko wewe saizi, hivi na hivi na hivi. Mpe maneno makali na ni thawabu. Kuna maneno ukinena na mkeo tu ni thawabu. Safari moja Sayyidina Umar alipita kwenye nyumba akasikia jamaa wanavyopeana mistari mume na mke. Maswahaba mmoja akamwambia, sikiza jamaa wanavyoambia na urongo. Manake wewe umwambie mwenzako, mimi bila kukufikiria wewe siwezi kula. Kumbe aweza akala paka akashiba na hayakumbuka kama ana mke. Waweza ukamuuliza wakati wa kula, wewe umeoa? Mi bado. Yeye ula tu. Baadaye wewe kumbe huyaoa? Wewe siaoa. Nimeoa kitambo mimi. Wewe umenijibu, akili haiko iko kwenye kula. Lakini akikaa na mke wake mwambie, mke wangu. Mke wake muuliza, vipi harusi ilikuwa vipi nzuri? Pilau vipi? Mke wangu mimi kuna cha pilau, kuna cha kuweza kula kama we huko, na kuinuka hawezi. Sasa Saidna Umar akawasikia hawa jamaa wanavyopeana nini? Mistari. Saidna Umar akanena, hadhihi kidhbatun yuhibbuha Allah. Hunu ni urongo lakini Mungu aupenda. Manake wafurahisha nyoyo. Kuna maneno wewe na mke wako hata kama ni urongo ambia nani, kwa sababu mfurahishane. Sio wewe mke wako akikuuliza vipi umenimiss, kawaida tu. Ha! Haiendi. Ambie, ungejua wewe nilitoka hoko mimi nikija hapa, nilipotoka nilikuwa nina kilo 80. Amini sasa zimebakia 72. 8 zimeshakwenda, sijui nikimaliza wiki itakuwa ngapi. Mume wangu miskini. Maji ya nanywa mineral water lakini naona kama naoja maji ya kisima. Chai natia sukari naona kama intiwa chumvi. Yaani vitu vimekuwa tasteless. Kila kitu sikionee utamu. Ha? Imekuwa dangarao yani chumba alikuwa ukiingia usikia nyudi, sasa chumba ukiingia usikia mabuti. Subhanallah. Kuoa, annikah, lazima hii ndoa tuifikirie namna gani tutaisahilisha ili tufunge mlango wa zinaa. Sasa Mtume swalla sallam asema kuna wanaume, wanawake, lakini humuwata mkewe akaenda kwa mwanamke. Kiswahili kuna mke na mwanamke, kuna na mume na mwana. Ukisema huyu mwanamume wake manake hajamuoa. Ukisema huyu ni mwanamke wake manake hajamuoa, yani hawara, hawara wake. Na hili neno si zuri, manake hawara ni katika hur, lakini kikwetu sisi hatusemi hawara, sisi ni mwanamke wake au mwanamume wake. Na pia kuna wanaume huwasababisha, huwa ndio mchango mkubwa ya wake zao kwenda kinyume. Sasa wewe, haswa sisi wanaume jamanini, huwatesa sana wanawake. Wallahi sisi wanaume, kuna wanaume huswalisha, hutoa madarasa, husomesha, lakini tutakwenda motoni. Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi. Yaani wewe huna nafasi ya mkeo ya kumpa maneno mazuri na vitendo vizuri. Au wewe umekosana na mkeo, mwambie mimi sikuwati, nenda utakapo. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wewe una mke wa pili huko. Wewe una gereji ya kwenda kufanya service, yeye ndewa. Na tuelewe sisi wanaume tuna uvumilivu zaidi ya katika tendo la ndoa kuliko nani?
kuliko wanawake. Wanawake kimatamaniwa watushinda sisi. Sema wanawake wana haya kutushinda sisi. Yaani ni nadira kumpata mwanamke akakwambia mume wangu yeo nataka zile zita zikubwa za mtume alopigana zita gani? Nataka untolee darasa ya zita hilo. Hata kuna kisa chatolewa, kuna mume bwana kila akia nyumbani yeye akitoka msikitini akia atashika mswahafu, tasbihi, yani aishughulishe na ibada nyingine, kama mke hana haja naye. Ule mke akaenda kumwambia shekhe, shekhe, hutoi darasa za kuhimiza watu umuhimu wa kulala na wake zao? Shekhe akatoa siku hiyo darasa, toa darasa vizuri, akanena, hey, jamani, ni mwayua nyinyi, sisi alhamdulillah hatukuwahi mambo ya jihadi, lakini wewe kule kule nyumbani kwako, chumbani kwako na mke wako mweza mkapigana jihadi, mkapata thawabu za kupigana. Kila ukifanya tendo la ndoa we na mke wako, mara ya kwanza kama umemuua Yahudi, mara ya pili umemuua tena Yahudi mwingine tena. Kuua Yahudi ilikuwa wakati wa Mtume swalla sallam ni manake ni kama umepata ile medali, wankula medali mkubwa ni yankula hii bronze, gold, umepata gold kule. Kumbe mimi husumbuka na matahajudi, kumbe kuna ibada nyepesi na ina starehe ndani yake. Siku hiyo akamwelezea mke wake, bwana, mke wangu, mmesikia habari kadhaa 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 kadhaa. Mke wake akamwambia, basi inshallah na sisi tujitahidi kuua Mayahudi. Sasa akawa yeye humwambia mke wake, mke wangu, tuweze tukaue Yahudi. Ungia wakaua Yahudi. Akiketi katiti, mke wangu, kwani hatuui tena hata kama kijana cha Kiyahudi? Sasa si amesikia darasa, ameketi tena, angalia, tuue Yahudi hata kama mtongo. Kiketi katiti, ule mke akamwambia, sikiliza, hata upanga wa Saidina Ali alikuwa hauui namna hiyo. Uona wewe utaua na Waislamu sasa. Umepeka wewe mwenyewe maombi kwa shekhe. Shekhe amemuhimiza sasa. Sasa amekuwa ataka kuua Mayahudi ataziwete. Lakini haifai. Na ndio kaona Imam Shafi akanena haifai mwanamume kumwata mkewe zaidi ya masiku 4 bila dharura. Huna dharura yote basi tu hujisikii. Wewe ikiwa hujisikii, mwendani wako ajisikia. Na kuna midume nyingine, madume mengine hayatambui. Wewe utakuya nyumbani uone hiyo chai sio ile bofulo na Blue Band, kumeandikwa zingine zingine na kumeagiziwa yasmini yasmini. Hasa sasa hizo zote zimeletwa kwa ajili ya nini? Msome juzu. Hakuna ruqya hapo. Mambo ni hao Mayahudi wameingia ndani ya nyumba takuwa. Wewe bado hutambui. Makosa. Ni makosa. Sasa sisi wanaume, wallahi, wanawake wengi walioko kwenye ndoa kwenda waambiwa siku zote, ukimuona mwanamke azungumza na mwanamume, ayua jua kuna jambo amelikosa kwa mumewe, amelipata kwa huyu. Usipomsifu mke wako, akisifiwa na mwingine atavutikia kule, kwa sababu wanawake Mungu amewajalia wapenda kusifiwa. Kuna watu hawajaliwa kumwambia mke wake, mke wangu mashallah, ukitembea wewe, ukismile wewe, ukipokea simu sauti yako, mimi kiwa na udhu huwa lazima nikatawadhe tena mara pili. Hajui kumsifu mkewe kwa lolote. Yeye ngoja tu chakula kinuke moshi, hapo kwa hapo, mke wangu mbona chakula unuka moshi? Siku chakula hakikunuka moshi, aseme mke wangu wallahi chakula chako sijui wewe huwali hupiki na mwiko, pika na mkono. Siaona wali laini namna hii. Salala. Mwambie mke wangu, wallahi nimekunwa chai sehemu nyingi, lakini hii chai yako sijui ni mai aina gani, mai ya mvua haya? Maana ajabu. Hii chai ya salam ala shahi. Lakini wewe sala mutatua kwani sukari? Yani yeye kulalamika tu. Kulalamika tu.
Sasa mwana wewe siku zote wakati ukisikia mke wako amekwenda nje au mke wako kwa lugha ya siku hizi hukucheat, angalia una weakness katika nini wewe. Ukimwona mke wako yuachati na wanaume, jua ni wewe uliata kuchati na yeye. Sisi si sababu. Sisi wanaume waweza mkeo hukwambia kila kitu, mkeo hukufanyia kila kitu, na ukaenda kuchiti kwa wanaume ni maumbile, lakini kuchiti kwa mwanamke si maumbile, ni jambo amelikosa kwa mumewe, ndio ikasababu akalitafute kwa mwingine. Mwanamume waweza kuwa na wake wanne, hupewa kila aina ya ngola na ngolala, na si kawa bado ito lake haliatua, hupata ngola na ngolala. Hii ni weakness tunao sisi wanaume, illa man rahima rabbuk, ila wale wanaomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine miskini hufa kisabuni kwa kutamani, wengine wakashindwa. Lakini mwanamke kucheat si kawaida yao. Mpaka umuonapo mwanamke amecheat, jua ule mwanamke kuna kitu, kuna kishawishi fulani amekikosa kwa mumewe kule. Na mke wangu saa zote bwana ustadhi uko kwenye simu, chati naye wewe. Ah, mimi sina time, basi tachati na wengine. Kwa sababu wewe ulikichati naye kabla huyamuoa umemzoezesha utamu wa WhatsApp. Sasa ambia, ulisikia mtu akimvua samaki kisha umpa chambo ndani ya chombo? Tampa chambo akiwa baharini, lakini ukisha kumleta juu mwambie shika, endelea kula. Ha? Kule ulikuwa saa zote mistari mistari mistari, sasa amekuwa huku hata ile karatasi ya wenye mistari humpi, hata itafuta kwingine. Sasa sisi ndo tuwasababisha wanawake kwenda kinyume. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyeshwa mfano na Jibrili kwamba kuna watu wamemiliki mume wa halali, wamemiliki mke wa halali mzuri. Manake maana mzuri hapa ni hiyo halali, lakini hatibiki na ile halali alionayo, shati akazengee haramu. Ndo huyu alopewa nyama imeiva, nyama nzuri imepikwa, lakini haitaki, enda kala nyama iliyokuwa mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada yake hapo akapita, walipoondoka hapo asema thumma ata ala khashabatin ala tariqi, wakapita wakaliona gogo kwenye njia, hakuna nguo ipitayo ila huirarua. Yani kama kwambia kuna msumari pale mlangoni, ukipita lazima itakuchania kanzu yako. Kauliza hawa watu gani? Asema hawa ni watu wamekaa ndiani na zipanga, apitao tera, sio wankulaje ngeta, sio piga ngeta. Sisi kwetu shika mareka, wale wenye kushika piga piga watu mareka, wale wenye kupiga watu ngeta, wayua wamewekewa na wao ndia yao maalumu. Ukipita kwa huku msumari umekurarua nyama, ukipita kwa huku ya Rabbi, mbona misumari? Kwa sababu nyinyi alikuwa apitao, huyu mtamtia mboko, huyu mtamtia bakora, huyu mtamshikia kipanga, huyu mtamfanyia namna hini. Angalia mitaa yetu, vijana wetu sisi wenyewe tumewazaa, lakini imekuwa mtu hucha kutoka usiku na kila mmoja, mwanangu usingiziwa tu, mwanangu hana hayo, lakini anaposhikwa akapigwa wamemuonea. Badala wewe kumwambia mwanangu, mwanangu mimi takwenda mimi polisi nikushtakie, shahidi takuwa mimi, niwaambie polisi, au kama si polisi tawaambia community, jamanini, mwanangu ndiye jambazi namba 1, mmalizeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man rawaa akhahu, mwenye kumtisha ndugu yake. Yani wewe ukawa utatishia watu, hawawezi kutembea, watu hawawezi kutoka. Kuna mitaa kwenda msikitini alfajiri, shati utoke na kitambi peke yake. Ngao wakikushika waambie jamani, sina chochote, mataka hichi kitambi nende tupu. Haya, ngao atakustahi, lakini ukatoka hata na kalamu haiandiki, wataitukua, hawataki kujua. Hawaneni huyu enda kuswali msikitini, miskini atatuapiza, hawajali.
Sasa Mtume asema wenye kuwa na tabia namna hii Mwenyezi Mungu huamrisha siku ya Kiyama wafungwe kwenye pila za moto. Yaani wewe umechomwa na huku umefungwa, hupati hata kufanya nini? Kutaataa. Subhanallah. Sasa Mwenyezi Mungu, Mtume swalla sallam alioneshwa mfano na Jibrili kwamba kuna watu wamekaa njiani, kazi yao kuna msumari, misumari, kuna mbao, kuna miti imewekwa njiani, apitao humrarulia nguo. Ambia hawa ni mfano wale watu wapendao kufanya nini? Kupiga ngeta watu. Mwenyezi Mungu atuepushe. Walipoondoka hapo asema hapo hapo Mtume swalla sallam asema waraa rajulan yasbahu fi nahrin min damin yulqamu alhijarata, akamuona mtu huoga kwenye mto wa damu. Watu huoga kwenye maji, ye huoga kwenye damu. Na baada ya damu si tu hulishwa mawe, na mawe si mawe ya kawaida, mawe ya moto, majiwe, hulishwa majiwe. Akaulizwa, muuliza Jibrili, haya na hawa ni watu gani? Asema hawa ni wale ambao kwamba kazi yao ni kula riba. Mwenyezi Mungu asemaje? Innal ladhina yakuluna riba innama yakuluna fi butunihim nara, wale wanaopenda kula riba, kwenda kuchukua loni, kwenda kuchukua loni, wewe tukua loni tu, ni mawe hayo wayachukua. Kwanza utakwenda kuoga, watu huoga kwenye mito, anharum min asalin, anharum min labanin wa anharum min khamrin. Wewe mto wako wa damu. Na angalau ingekuwa damu kama hii ya kawaida, ni damu afinun, damu imeharibika, damu yanuka. Subhanallah, kula riba ni kitu kibaya. Lau riba haina uovu ila hili jambo moja tu, kwa kuwa mlaji riba Mwenyezi Mungu amemtangazia vita, fa'adhanu biharbin minallahi, tangazeni. Yaani Mungu, Mwenyezi Mungu akwambia ikiwa wewe wataka kula riba basi tangaza vita mimi na wewe. Yaani wewe mwambia Mungu mimi tayari nipambane vita na wewe. Nasikia hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema riba ni 72 baban, ni milango ha? Naam, milango 72, milango 72 wa ithnani ha? 62, 62. Tulikuwa tumeongeza 10 hapo, waate waongezewe waovu wakorofi. 62 baba ni milango 62. Yani zile kategori za wenye kula riba dhambi zao ni kategori 62. Ha? Stages zenyewe. Adnaha, asikia, yani ile riba ndogo, riba ya wale kina mama ntilia, riba ya machinga, riba ya wauza mama mboga. Maana wale mama mboga henda akakopesha 1000 kisha au hukopesha 100 au hukopesha 1000 usiku uende ukamrudishie ule aliyokukopesha 1000 na 200. Ni ngapi hiyo? Percentage ngapi hiyo? 20%. Yaani wale wenye kutoa alfu alfu kwa wale mama mboga hana haja ya kazi tena. Ukiwa na wauza mboga 10, wewe kwa siku umetia ngapi? 200 mara 10, 2000. Bakatata. Sasa Mtume swalla sallam asema ile riba Ya tini kabisa dhambi zake, mithlu an yatiya rajulu umma. Subhanallah. Yani mtu tukamwambia jamanini, mamuyua mtu fulani huyu hustarehe na mamake mzazi. Lao mtu akaja akakwambia, bwana, nimepata habari zako, kumbe wewe wastarehe na mamako mzazi. Huyo mtu utazungumza naye tena? Yani umekosa tusi la kunitukana mimi, wanaambia mimi nalala na mamangu. Wewe walala na mamako? Uliona wapi? Wewe dhambi ifanyayo ni kubwa kuliko dhambi ya mtu kulala na mamake. Lakini la, sisi wana si riba tu. Mimi sikufanya riba, ni haya purchase. Haya purchase ndio riba yenyewe. Wajua kuna masala benki wayaita, wakwambia ndo bwana, sisi tutakununulia gari. Gari ni bei gani? 1,000,000. Sisi tutakununulia, wewe utanunua kwetu kwa milioni ngapi? 1,200,000. Tutakupa kwa miezi 6 au kwa mwaka. Utanunua, sisi hatukukopeshi pesa. Sisi tutalinunua lile gari. Baada ya kulinunua lile gari, sisi tutakuuzia wewe. Si gari la uzwa 1,000,000, sisi tutakuuzia wewe kwa 1,200,000. Si yako magari, gari weza kupata lile lile gari lile lile la uzwa 1,000,000 showroom, lile lile ukapata wengine ni 950, si ndio? Basi na sisi badala ya 950 sisi tunataka 1.2. Lakini sisi wewe tulipe kidogo kidogo kwa muda wa ngapi? Mwaka. Badala wewe pale kwa 1,000,000 utakwenda kutoa keshi, sisi tutakupa ulipe mpaka kwa mwaka kwa installment, sio? Wewe hii haina wasiwasi bwana. Oh. Sasa masala hapa mawili. Kwanza, je, ni lazima kwanza wao watakuuzia, wao watanunua kabla wewe hujawapa pesa, au mpaka uwape chochote ndio ende wakanunue? Ha? Nisikizeni kwa makini. Mimi nimekwenda kwa benki. Benki wametakubali wataniuzia ile ile gari nitakayo kwa 100,000, kwa 1,100,000. Je, benki nimewaambia sawa, mimi nitakuja kununua. Watataka deposit au watanunua kisha ndo mimi niwape? Lazima nitoe deposit. Kwa nini nitoe deposit kwa kitu wao hawajakinunua? Kwa sababu bai'ul mabi'i qabla qabdhihi batil, haifai kuuza kitu wewe hujakinunua. Huwezi kuniambia, mimi naweza kukwambia bwana, wataka simu aina gani? Mimi nataka iPhone 13, nipa 100,000 nitakuletea. Iko wewe nipa, mimi nitakuletea. Hakuna bei hiyo. Hakuna bei hiyo. Mimi ninayo hii, niko nayo au niko nayo nyumbani. Mimi nitakwenda kununulia mahala, nitakuuzia kwa bei hiyo. Hufai kukiuza, ingawa si madhambi hini, si madhambi, lakini dhambi nitakuja nikuelezeni wapi. Lakini hii bei hii ni batil. Na maana kuwa ni batil ni vipi? Haina madhambi, lakini maana kuwa ni batil, lau mkikosana baina hujapokea au umepokea, umeletewa ile simu, mikala hii sitaki, waitaka huitaki ni hiyo. Kwa sababu mume hamukuuziana itakiwavyo kisharia. Sharia haikuwapa zile opportunity kwamba mtu amekuletea kitu sicho, una haki kufanya nini? Kukirudisha. Asli nyinyi katika bei hamuhesabiwi mumo ndani ya bei. Sijui mmenifahamu? Wajua sharia, mimi nikinunua, nimekwenda kununua simu dukani, nikija nyumbani nikiiwasha haiwaki. Hata kwamba simu zenyewe zina guarantee, hata kama haina guarantee, sharia ishaeka guarantee kwamba muda wa siku 3 mimi nina khiari hichi kitu kubaki nacho au kufanya nini. Hii ni, umenifahamu ha? Sasa tatizo liko hapa haswa, tatizo liko hapa. Tatizo sio hilo kwamba wao wape deposit wanataka kununulia. Hapo sio tatizo. Tatizo liko hapa.
Nyinyi mumeagana utampa 1,200,000 kwa muda gani? Kwa muda gani? Mwaka siku umemalizika, sina senti. Ni zile zile 1,200,000? Nijibuni. Mwaka umemalizika, mimi nilitarajia kwa hii kazi yangu itakwenda vizuri. Zita ni hizo Rusia zimetokea, uchumi sasa yao utaharibika. Nyimwaiwa uchumi utaharibika sasa, uchumi utaharibika. Wewe utaona watu sasa huuza zitu jari moya, kwanza vitu vitapanda kweli kweli. Sasa wewe ulitarajia kwamba baada ya mwaka mmoja utafanya nini? Utamaliza deni. Hukumaliza, benki atakwambia haina neno, wama tashauna illa yasha Allah, watakwambia namna hiyo. Ambia bwana, haiwezekani, lazima sasa tuongeze. Ilikuwa ni mwaka mmoja, sasa itakuwa mwaka mmoja sasa ni 100,000, 1,000,000 na laki ngapi? Tatu. Riba si riba? Riba si riba? Kwa sababu lao wewe ungekuwa umenikopesha mimi pesa niketi nazo hata miaka 80 umenikopesha, lakini hii yaitwa qardhan hasana. Wewe umenikopesha, nimekuja nikakulilia, bwana, tafadhali kwa hisani yako na kuomba ndugu yangu niangalie na mimi rafiki yangu, shekhe langu au mwanafunzi wangu au sawa, nataka unikopeshe 10,000, ukanikopesha. Nimeketi nazo zile 10,000 miaka 10. Leo wataka pesa zako, mimi nkurudishia zile zile 10,000. Huna kunambia nizidishia. Wajua kwa nini hufai? Kwa sababu ile 10,000 every single day, kila siku wewe una thawabu wapata kwa kule kunikopesha, na mimi kila siku nina uwezo wa kukuregeshea, sikukuregeshea, nina thawabu zatolewa kwangu mimi, wewe aletewa wewe. Sababu ulikuwa naweza kukulipa, sikukulipa. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Matlul ghaniyi dhulmun, kuchelewesha kulipa kwa mwenye uwezo ni dhulma. Na dhulma kawaida yake ina thawabu, ina madhambi. Anayedhulumu hupata thawabu, hupata dhulmu, hupata. Anayedhulumu hupata thawabu, hupata dhambi. Na hapa kuna masala nataka niyaeleze. Umenikopesha 1,000,000, nimekuya mwenye weonekana sura zako sura za watu wenye senti, inshallah Mungu atakupa. Nataka 3,000,000. Metunda ustadh, hakuna neno. Wataka nikulipe lini? Siku yoyote, mpaka pale utakapomalizia kazi zako utaniregeshea. Mmeketi nao mwaka wa kwanza, mmeketi nao mwaka wa pili, mmeketi nao mwaka wa tatu, mmeketi nazo mwaka wa nne, mmeketi nao mwaka wa 15, mwaka wa 16, mwaka wa 20. Mmeketi na senti zake miaka mingapi? 20. Milioni ngapi? Milioni ngapi? 3. 3 milioni zina zaka hazina? 3 milioni zina zaka hazina? Zaka ni yeye kutoa, zaka mimi kutoa. Usiche wewe jibu. Wewe si umekuwa kusoma hapa? Au ndo wewe uketi hapa kama hucha kujibu? Wewe jibu, mimi nikurekebishe. Jamanini, huyu menikopesha mimi, mimi nimekopesha kwake. Hizi 3 milioni nazo mimi, lakini za nani? Hizi 3 milioni, lakini ukiulizwa hizi senti za nani? Za Sheikh Ahmadi. Tuko sasa, senti ziko kwangu mimi, lakini mwenye senti si mimi. Je, zaka atakaye kuzitolea ni nani? Ni mimi au ni yeye? Wewe jibu, usiche. Sasa yeye wewe si hiyo, wewe ni wewe wekeza huko. Mwenye pesa, nena mwenye pesa au mwenye deni? Mwenye pesa wasemao ni mimi nani? Kwamba mimi ndo mimi nimekopeshwa. Kwa ufupi, alokopesha au alokopeshwa?
Alokopesha ndo atoa zaka. Muna hakika? Fadhali. Haya, huyo mena hajui. Haya, sasa ni hivi. Atakaye kutoa zaka ni alokopesha. Kwa nini atoe yeye? Kwa sababu hizi senti si zangu. Kama katika hizi milioni 3 mimi nimezizalisha, mimi nimefanya nini? Kizaliwao na hii milioni 3 ni haki yangu. Kama kinachopungua katika hii milioni 3 ni dhima ya nani? Wajua kunikopesha na kunambia niekea ni kitu tofauti yake ni hii tu kwamba kunikopesha ameniruhusu nitumie, kunipa nimshikie hajaniruhusu mfanye nini? Lakini hukumu yake kizaka ni sawa sawa. Sasa mtu amekuja kwambia Uthman, bwana mimi kule nyumbani baba hata sijui wallahi, kieka senti uziona hupungua tu, kila kieka senti hupungua, sijui kuna panya huya kutukua, na mashallah panya huyo kisha uzifunga vizuri si panya buko huyo, panya mtu huyo. Sasa nakuomba hizi senti nishikie, nakuomba hizi senti nishikie. Je, mwisho wa mwaka zaka tatoa mimi atatoa yeye? Eh? Sasa mimi ndo mwenye senti, nimempa rafiki yangu Athmani nishikie. Mimi ana sahibul mal, ataituka hadha almal amana, nimekupa ni amana uniwekee. Zaka tatoa mimi mwenye senti au tapewa yule, atatoa yule aloniambiwa anishikie? Mimi mwenye senti. Kwa hiyo amana na deni ni sawa sawa, na ndio ukaona sharia. Sikiza kwa makini hapa, ukaona sharia, wewe umechukua mkopo, si mimi nimechukua mkopo kwa Sheikh Ahmadi, amenipa milioni ngapi? 3. Jamanini, ni mfano tu, sie nkafa nkaambiwa alichukua mkopo, ni mfano tu. Mungu asitotuua na madeni. Mimi nimechukua mkopo kwa Sheikh Ahmadi milioni ngapi? 3. Sasa huyu ikifika mwisho wa mwaka, sharia alikuwa yatakiwa afanye nini? Atoe zaka za milioni ngapi? Lakini suala, milioni 3 anazo yeye, ziko nde? Ziko nde ni kwa deni au ziko nde ni kwa amana? Deni. Zikiwa umempa mtu deni, mambo mawili. Yule ulompa deni, kuna watu katika deni ni watu wa aina ngapi? Kuna mmoja Wabarawa na msemo mzuri, kuna Mbarawa hapa huko, Wabarawa na msemo usema deni ni kitu utakitoa kwa mikono kisha utakifuatia kwa miguu. Wewe umekitoa kwa mikono, lakini kukifuata sasa utakifuata kwa miguu. Maana msemo wao yani kwa Kibarawa, mimi sina haja kuwatajia hiyo, nimewafasiria kabisa muuyue. Sasa wale wenye kupewa deni ni watu wa aina ngapi? Kuna mtu tukimwambia bwana, zile senti zangu pitia uzitukue, wataka lini? Saa yoyote. Akikwambia saa yoyote, ikifika wakati wa zaka lazima ukatukue, ufanye nini? Utoe zaka. Lakini ni mtu ukimwambia ngojea bwana, mambo hayajawa, kila ukimwambia mambo hayawa mazuri, kila hata kama mambo mazuri, lakini yeye ukwambia namna hiyo. Sasa je, lazima utoe za mfukoni wako kuzifidia zile? La, sharia imekwambia subiri mpaka ufanye nini? Uzipate. Sasa utasema nikizipata sisi zitakatwa katwa, kwani kama zilikuwa kwako zingekatwa zingekatwa yale yale. Kwani kama sasa wewe uyue zingekuwa kwako zingekatwa na zaka na thawabu usingepata. Ziko kwa watu hukatwa zaka na thawabu za kuwa umekopesha tele kwa tele. Wale wakopesha wa watu wallahi, watakapokwenda kuziona zile thawabu tu walozipata kwa ajili ya kukopesha, atatamani ingekuwa maisha yake yeye hukopesha, lakini hatuyui.
Na ndio kwenye safari ya Miraji Mtume aliona peponi kumeandikwa atoae sadaka moya kwa ngapi? Lakini anayekopesha moja kwa ngapi? 18. Ukimkopesha mtu hukumpa sadaka, umempa kisha fanya nini? Lakini ina thawabu zaidi kuliko ukimwambia tukua mwenye, tukua nzako. Umeona? Mimi nimekukopesha. Sasa hapa amekuya watu wawili. Amekuya huyu Ahmad, amekuya na huyu Yahya. Yahya akanambia, ustadh, nataka sadaka 1000, nikampa. Ahmad akaya, ustadh, nikopeshe 1000, nikamkopesha. Kumpa Yahya 1000 mimi nimepata thawabu 10. Kumpa Ahmad 1000 mimi nimepata 18. Ambao Ahmad baada yake atafanya nini? Ya Yahya ndio imekula kwake, haikula kwangu mimi. Na Aisha siku moja Mtume swalla sallam alimpa mbuzi atinde, akamwambia angalia cha kutoa utoe. Sikia? Na Aisha katinda ule mbuzi akamgawanya wote. Mtume swalla sallam alipokuja akamwambia, ha ya Aisha, madha abqaita? Akamwambia, la ya Rasulullah, tasaddaqtu bikulliha, nimemtoa sadaka wote. Mtume akamwambia, la bal abqaita, bal abqaiti kulliha, wote amebakia kwetu. Umetoa, ukitoa ndio umebakisha. Siku ya pili akampa tena, na Aisha alipotinda akaona, mara ile tulimtoa wote, mara ini katoa guu tu, akambakisha mzima ila guu moya. Akamwambia Rasulullah, tasaddaqtu birijil, guu nimelitoa sadaka, wa abqaita albaqi. Mtume swalla sallam akamwambia, la bal abqaita rijla, bal abqaita rijla, ni guu tu ndo hisabu limebaki kwetu. Yaani kile ule kitoa ndo kilobaki, kile ule kibakisha hakikubaki, kwa sababu maluka alladhi tasaddaqta, mali yako ni yale ulotolea sadaka ndo yako, yale ya bado yako mfukoni si yako. Sasa wewe umempa huyu sadaka, utapata thawabu. Huyu umemkopesha atakurudishia, thawabu ni nyingi zaidi kuliko huyu ulompa sadaka. Ajabu katika kukopesha. Kukopesha ni kitu kinyume. Sasa ndio ikawa wale wenye kukopesha watu na wakaweka nini interest juu yao, wakawa ni watu waovu sana, ndio watu wabaya sana. Mwenyezi Mungu hajatangaza vita ila watu wawili tu, ila maasi mawili basi, wenye kula riba na man adha li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Basi ukimuudhi wali wa Mungu, ngumi wewe na yeye, vita, yani umetangaza vita. Utaweza zita na Mungu? Mrusi umwezi, Mrusi humpiga Muokrania huku watu huhanyahanya. Zita za Mungu tutaziweza? Mwenyezi Mungu atuepushie na balaa hili. Na kuna watu waketizie huona wao hutajirika na riba. Wallahi, wanaofanya miamala ya riba Mungu hawapi tumanina katika roho zao. Hakuna alotukua loni ya riba akaishi asiwe na stress. Hakuna, hakuna. Na utasikia watu wengi kwamba ustadhi, na madeni niombea Mungu, uiwe madeni ya riba. Deni likiwa lisila riba, Mungu hukuondoshea ile dhiki. Utakuwa na dhiki kwamba mali ya watu wataka kuyarudisha, lakini hutakuwa na babaiko, kwa sababu Mtume swalla sallam asema mwenye kutukua deni na akawa ni mkweli ataka kulipa, basi Mwenyezi Mungu humbebea dhamana ile. Akishindwa Mungu hukulipia, lakini uyue sio naambia wallahi ustadhi, nia yangu nitakulipa, si mimi atoka na pia mayamini Ni nani? Na yeye ayua ukweli, yaalamu sirra wa akhfa, hata ambao hujalifikiria yeye alijua. Lakini ukitukua loni ya riba guarantee, taona mtu tajiri, lakini keti naye umsikilize maneno yake, utanena miskini. Fadhali sisi maskini, kumbe tuna raha. Ila la kulalamika tu, kimuuliza kwambia tuate dola imepanda sijui ni we, hata ikipanda ikishuka shauri yake, na iende miraji ikirudi, naona habari ule. Nakumbuka zamani tulikuwa na mwalimu, Mwenyezi Mungu amrahamu, wa Qur'ani. Mwanzo mwanzo zamani huyo alikuwa dola ni biashara ya magendo. Kusikia mtu uza dola huuza kwa siri. Siku hiyo kukawa vumi, mwanzo mwanzo hapo dola imefika shilingi 30, dola imepanda. Sasa yeye unaambiwa dola imepanda, anena kila kitu upanda ila hitima. Maana hitima mwayua hatu hajui hitima. Hitima ni ile watu msomea mtu alokufa. Siku hizi hakuna tena, afao hana cha hitima. Ulimwengu wa .com uno. Zamani kila afao husomewa dua. Kwenu iko hiyo kwenu? Mtu akifa kwenu zamani alikifanyiwa dua? Kwenu zamani mtu akifa akifanyiwa dua? Zamani, siku hizi hakuna. Iko si haba. Mungu ajalie isiondoke. Fanyeni bidii maana itaondoka. Riba, riba jamanini, riba ni kitu kibaya. Haya, sikizeni. Mtume swalla sallam amesema riba ndogo ni mtu kuzini na nani? Mamake. Na kama mwanamke ni kuzini na babake. Lakini wa inna arba riba, wa inna arba riba, riba kushinda riba zote, na hii wengi twaifanya, haswa sisi maskini ndo tunayo sana, haswa wanasiasa wanayo riba hii. Irdhul mu'min, kumvundia cheo mwenzako, kumvundia heshima mwenzako. Yani yule anayemvundia mwenzake heshima, yule ni shekhe, hamumjui wewe, niulizeni mimi, shekhe gani ule shehena? Yule ni kadhaa, hamumjui, ni kadhaa kadhaa kadhaa. Wewe na yule alowahi kuzini na mamake, wewe dhambi zako ni kubwa sana. Yule iko chini, wewe imepita stage 62. Arba riba. Manini? Tutahadhari na kuvundiana heshima. Siwe haraka kusema na watu. Kuna watu wengine muhimu amseme tu. Utakuta watu wengi watukana wachezaji mipira, silipendi kwanza lile. Utasikia, mimi nishawahi kusikia watu kwenye gari siku ya usafiri, player gani ule mnunua shoga kamwe ule, anaambia kuhusu nini? Hey, ya kuhusu nini wewe umechangia senti zako? Watu wamekwenda kumnunua. Yani almuhimu, kuna watu ni lazima afanye madhambi. Hata ya bwana la. Siku moja nimeona mtu mkali mkali nini, kumbe kuna kipindi chaitwa, kuna mtu sisi twa Ituguru, sijui Ituguru, Kituguru ndio hizo kina guru guru guru, mkali asema si binadamu le, hana sijui fanya nini, hana imani, mimi kimpata naweza kumua. La haula. Alikwambia yani yeye yuangalia musalsal, matendo yanayofanyika, khalas, yeye wahukumu kweli, ile ni adui, lile halina imani, lile ni baya, lile shenzi, lile pumbavu. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inna arba riba irdhu, cheo, heshima yake, simvundie mtu heshima. Na kwa wanasiasa kama wameambiwa ni halali, mtu atakuwa kumtaya mtu maovu yake yeye na alomzaa na alomuyukuu mpaka kwa Adamu awatae wale faru mbovu wale mabarao kwambia faru mbovu, yani wale usuli wao ni waovu wale, uovu ni usuli wao. Subhanallah, tujiepusheni na mambo kama haya. Tusile nini riba. Na mbaya zaidi kushinda riba ni kumvundia mwenzako heshima yake.
Ule. Na saa ingine mtu amtaji yeye, lakini afadhali angemtaja yeye, utasikia miskini ule shekhe, lakini mke alionaye si mke. Ah. Ha. He. Subhanallah. Yani tena kuna nastizai, mtu ataka kunena mabaya la mtu kwambia astaghfirullah, kusengenya haifai, lakini bwana mashekhe. Ah. Sasa wewe umeambiwa wa atbi'i sayyiata, yani fanya ovu utangulize, baadaye fanya jema. Wewe uanza na jema kisha baadaye ukafuatisha ati astaghfirullah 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 astaghfirullah. Tena watu ikariri astaghfirullah, ehe, kunani? Astaghfirullah, tasitaki kuyanena bwana, ule maovu alionayo, astaghfirullah astaghfir, subhanallah, la ilaha illa Allah, ule ni muovu. La. Sasa hiyo wewe subhanallah. Naam, hadithi tumekuwa tuifanya kinyume, waatbi'il sayyi'a waatbi'il hasanata sayyi'a. Mtume atuambia waatbi'il sayyi'a alhasana, sisi waatbi'il hasana asayyi'a, mwanzo fanya zuri kisha kwenda kufanya ovu. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atufutie maovu yetu, Mwenyezi Mungu atuhifadhie ndimi zetu. Tutahadhari sana riba na kuwavundia watu heshima zao. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Hadithi ni sahihi 72 baban. Sawa sawa. Shukran, barakallahu fik. Angalia, mtu akikosa katika hadithi, katika Qur'ani hakuna mujamala. La mujamala liman akhtaa fi qiraati alquran au fi riwayati alhadithi. Mtu akiwa amekosea hadithi, meinena ndivyo sivyo, mweleze. Bora tu billati hiya, sio wewe bwana, mbona uziponda ponda ule mmoja kuna